Wacha nifungwe hili leso. Mpiga picha wangu anatafuta hizo picha kweli, nione jinsi ambavyo nitatokelezea.
Hii ni kazi ya wamama. Wamependana huko nyumbani, wamekosana huko nyumbani. Asubuhi tunapata SMS, tutengezee leso hii. Waume hawana nafasi, lakini kazi ya mama. Wakiwa wanaosha vyombo ama wako huko wanaosha nguo, wanakosana, ambia hapana, wacha nikutafutie leso sitakupiga.
Leso
Nitapelekea mama nyumbani.
wengi huvalia kama pambo tu, ila wasichokuwa wakijua ni ujumbe unaoandamana na leso hilo unatuma taarifa fulani kwa watu au mtu maalum aliyelengwa. Tunakutana na Mali ya Francis ambaye ni mmiliki na mfanyabiashara mahiri mkubwa zaidi wa leso jijini Mombasa.
Naam, tupo hapa katika barabara ya Mwembe Kuku, tunaambiwa ni Biashara Street, na tumefika katika duka la Mali ya Francis. Na kweli hapa ndani unaona mpiga picha wangu Prince anapokuonyesha kweli hapa kuna mali, na hii mali yote tunaambiwa ni mali na milki ya Francis. Francis mwenyewe yuko pale anapiga kazi upande ule wa pili, yule ndio Francis. Picha hiyo utaipata moja kwa moja, Francis akiwa anaendelea na mambo yake ule upande kule mwisho. Lakini zaidi tunaambiwa hapa kuna leso ambazo zimeandikwa majina ya kufurahisha tu na kuleta raha katika familia na jamaa na familia na jamii zetu. Kwa maana hii tunaambiwa kwamba penzi la kujitolea ndilo penzi la daima. Jamani, angalia wakati ambapo unajitolea katika penzi, yani hulazimishwi wala huombwi, wewe mwenyewe tu umejitolea kwamba hali itakuwa tisti kabisa na mambo yako yatasonga kadri muda unavyoendelea kukwenda katika masuala ya mahusiano ya uchumba.
Hapa tunaanza kwa kumuuliza ni kwa nini akachagua biashara ya leso na si kazi nyingine yoyote ile.
Mali ya Francis, chimbuko la hili jina lilitoka wapi?
Chimbuko la hili jina ni kuwa katika ulimwengu wa maleso sana sana ilikuwa kwa kina Wahindi ama Waarabu. Lakini sisi tumekuja Kenya halisi, twajivunia kuwa Mkenya, tukaleta hii Mali ya Francis ndio tuweze kuuza na watu wafurahie.
Bila shaka.
Ndio.
Je, labda alianza mwaka upi kufanya kazi hii ambayo inatambulika na kujulikana na wengi hapa nchini?
Now that Mali ya Francis inajulikana majirani, marafiki hapa, wafanyabiashara wenzako, Mali ya Francis amekuwa hapa kwa miaka mingapi?
Zaidi ya miaka 40 Mali ya Francis imekuwa existence.
Tulitaka kujua iwapo ni biashara aliyoianzisha yeye mwenyewe au kuna mwanzilishi mwingine.
Kuna wazazi walianzisha hii kazi wakati huo kabla ya independence, mpaka leo tunaendelea na tutataka kuachia vizazi hadi vizazi. Ndio.
Mali ya Francis, labda siri gani utatuibia sisi kama vijana na familia zingine na jamii zingine hapa nje, wakati ambapo familia, baba anaondoka, mama anaondoka, tunaachiwa mali lakini tunaharibu, haimalizi hata mwaga, tushabwaga chini hiyo biashara?
Nitasema kila kitu ni kuweka bidii. Namba mbili, uwe discipline. Bila discipline hauwezi kufanya chochote. Lazima uwe mkakamavu na uamue nini wataka kufanya na yote itawezekana.
Labda chimbuko la methali, misemo na semi zinazochapishwa kwenye leso hizi, nani huzibuni?
Labda wakati hizi methali na haya majina yanapochapishwa kwenye haya maleso, wewe ndio utumana huo ujumbe kwamba nichapishieni hivi na hili jina na hili jina, ama wao wenyewe wanajua jina ambalo wanalibuni?
Hii ni kazi ya wamama. Wamependana huko nyumbani, wamekosana huko nyumbani. Asubuhi tunapata SMS, tutengezee leso hii. Kazi yetu ni kupeleka kwa mtambo na inachapwa leso.
Mbona wanaume hawahusiki katika kubuni semi hizo?
Waume hawana nafasi, lakini kazi ya mama.
Unapofanya kosa huenda uliyemkosea asikuhukumu moja kwa moja, ila akatumia njia ya leso kufikisha ujumbe aliyokusudia kwako.
Wakiwa wanaosha vyombo ama wako huko wanaosha nguo, wanakosana, ambia hapana, wacha nikutafutie leso sitakupiga. Sasa leso inakuja namna hiyo. Ndio.
Kwa mfano, ukiwa nje ya nchi ama nje ya Mombasa, waweza kununua leso lako na likakufikia. Francis anadokeza zaidi.
Mtu ambaye yuko Cherengani, yuko Lodwar, kaunti zote zile anahitaji mzigo, utakuwa delivered
haraka sana, haina shida because sasa infrastructure ziko sawa, simu ziko sawa, kila kitu tunamalizana. Mzigo wako hata kama unataka kupeleka Busia leo leo, kesho utapata asubuhi uko Busia.
Mali ya Francis yuko katika mitandao ya kijamii.
Sisi Mo Radio Jicho Pevu tumepatiana nafasi ya watu angalau kutangaza na kufanya biashara yao kujulikana. Labda nataka kutumia tu fursa hii utueleze mitandao ya kijamii na labda nambari ya simu tunakupata vipi wakati ambapo unahitaji kutangaza biashara yako.
Asanteni sana. Sisi tunapatikana kwa Facebook Mali ya Francis Limited, tunapatikana kwa Twitter @MaliyaFrancis, tunapatikana kwa nambari ya simu 0724 057 933.
Na pia tuko barabara ya Leso 24/7, unaweza kutupata katika mitandao yetu, tutakusaidia, tutakushughulikia mpaka pale ulipo East Africa, utapata mali yako. Maneno yangu ya mwisho, tujivunie kuwa Wakenya, tupende nchi yetu na tuendelee salama.
Hatukumalizia hapo tu, tulijumuika pamoja na Samuel Katana ambaye ni mfanyikazi wa Mali ya Francis na pia ambaye amehudumu hapa kwa takriban miaka 23. Mara hii alizamia mzima mzima maana ya maandishi yanayochapishwa kwenye leso.
Majina haya kweli yanaweka raha katika maisha ya mama, kwa sababu majina yenyewe pia ni ya kuburudisha roho. Maanake misemo yake kweli inatoa matumaini. Misemo yake pia inaweza hata ukiwa na hasira namna gani, pia inaweza kukuleta chini kidogo, ikakufurahisha na kubadilisha katika mawazo yako. Na sasa ukibadilika katika mawazo yako ya hasira, unapata furaha katika maisha yako.
Kwa mfano tu tuangalie hili jina linasema heri moyo mkubwa kuliko akili kubwa. Ujumbe huu?
Ujumbe huu kweli, heri moyo mkubwa kuliko akili kubwa, ni kwamba ukiwa na moyo utafanya maridhia, utafanya kitu cha kuridhika, kitu cha nini, si akili kubwa tu, bali ukiwa na moyo ni lazima utajitoa na utaonekana katika matendo yako.
Tulikagua na kuchagua leso baada ya jingine kwa maelezo, maelekezo na uchambuzi zaidi wa chimbuko la maandishi hayo yenye mvuto na mnato wa kipekee.
Hasa katika matumizi ya maleso ni hapa pwani. Sasa kule hawapigani hati na vita vya vyombo, vita vya silaha.
Oh, ati midomo ni kurushia.
Hapana, hapana.
Leso litatuma ujumbe.
Leso yenyewe ndio inajitangaza. Ukimfanyia kitu makosa, yeye atatumia tu misemo kukupiga akili yako, yani. Piga akili yako ili uweze na fikra zingine tofauti na yeye kabisa, ujue kuwa kweli nilifanya makosa. Sasa anayejua misemo hii akiisoma tu, basi amejua ile makosa aliyofanya ina reflect na hiyo misemo, anajazia mwenyewe.
Anajijazia mwenyewe.
Abdalla ambaye pia ni mfanyikazi anasema alimnunulia mke wake leso la kipekee.
Mama watoto ndio hivyo wameanza kunipigia kama kawaida.
Anahitaji leso. Labda ulimnunulia leso papa hapa kwa Mali ya Francis.
Tena sana, si mara moja wala mara mbili.
Ulinunua leso ambayo imeandikwa msemo upi?
Nienzi ni kuenzi adumu wetu mapenzi.
Hebu tena.
Nienzi ni kuenzi adumu wetu mapenzi.
Sasa kivaa hilo
Nasikia yuko barabara kabisa.
Nami pia nilifungwa leso langu na mpiga picha wangu Prince, angalau kutuma ujumbe kwa wewe mtazamaji na msikilizaji wetu wa kituo chako pendwa cha Mo Radio.
Niliona waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amefungwa leso. Okay. Kwa hivyo nasema ule ujumbe utatokezea kweli.
Jumbe lazima utokezee. Namna hiyo.
Okay. Lazima ufike nyumbani.
Fike nyumbani.
Huyu mpiga picha wangu Prince atashangaa kwaendaje hapa, lakini wanasema hamna hamna ndimo mliwamo. Ulisema hii ni Biashara Street?
Hii ni Biashara Street.
Barabara ya Mwembe wa Kuku.
Barabara Mwembe Kuku, Biashara Street.
Biashara Street.
Yes.
Kwa hivyo unasema nikiwa hivi nipo tisti kabisa.
Uko sawa kabisa.
Ehe. Kwa hivyo ujumbe una hebu tuone, acha nione mpiga picha wangu kama ataupata.
Ujumbe unasomeka.
Ujumbe upo.
Ujumbe upo.
Kweli.
Namaliza heri moyo mkubwa kuliko akili kubwa.
Kuliko akili kubwa. Kwa maana hiyo wanasema akili ni mali, unaitumia vizuri, nywele itafuata baadaye. Kwa maana hiyo sisi tunakueleza kwamba imekuwa ni fahari yetu kuu kutangamana na kujumuika naye Bwana Francis.
Kama huko unajua, sasa wajua. Jinyakulie leso lako leo hii upate raha kama si karaha.
Kwa maana hiyo kuna kila kitu humu ndani unakipata kwa wakati wako, yani kwa hela zako wewe utapata tu kwa bei nafuu. Mwenyewe nimejinunulia Napelekea mama leso, nafikiria wakati ambapo atakuwa naipokea na hicho kitenge, basi ndio baraka zitakuwa zinamiminika juu yangu, na siku ambayo nitapata mpenzi nitatumia akili na moyo. Kwa maana hiyo sina la ziada, ila ni kwageni kwa sasa kutoka ndani ya Mali ya Francis hapa jijini Mombasa, katika barabara ya Mwembe Kuku. Tumeambiwa hivyo Biashara Street. Wakati wote unapofika hapa unapata utulivu wa mawazo. Kutoka Mo Radio, jina langu ni Ronny Reagan.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.